Tunaendelea na simulizi yetu. Hii ni T Simulizi Studio na hii ni sehemu ya 5 kipengele B. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Teddy alitoka kwenda dukani kwa Justine ili afanye kaupelelezi kidogo kuhusu ndoa ambayo anataka kuifanya Justine. Teddy alipofika alimuuliza Justine, mambo? Justine bila hata kujibu salamu akaanza kukurupuka na kujibu, kuhusu Doris ni uongo mtupu, mimi nakupenda wewe, natamani kama miujiza itokee ukubali tuende wote kijijini nikakutambulishe na nikuoe wewe Miss Manyara. Tena nimesikia unaenda kugombea pia kuwa Miss Tanzania. Hayo yalikuwa ni maneno ya Justine ya kujitetea, ila Teddy hakuwa anataka kuanza na hayo mambo. Tunaendelea sehemu ya 5 kipengele B. Teddy akamwangalia Justine usoni kisha akaanza kusema, Justine, ukweli unaojua ni kweli ulinisaidia, ila malipo yake hayawezi kuwa mimi kuishi na wewe milele. Justine, mapenzi yanatoka moyoni, moyo A unapokubaliana na moyo B. Tena kwa swala la ndoa ni nyeti zaidi. Siwezi kufanya maamuzi ya kukurupuka. Sio siri, kwa sasa umbali kati yetu ni mkubwa sana. Maisha yangu yameanza kuwa yale ya kufanya kitu kuwafurahisha watu. Kabla sijafanya kitu, mimi kama wakili wa warembo wote mkoa wa Manyara lazima nijiulize watanionaje? Jiulize nikisema naolewa watanionaje? Unajua miss, natakiwa nikae bila mtoto kutunza uzuri wangu. Nikianza kuwa na watoto uzuri ukapotea, watanionaje? Na je, nikiolewa na mtu kama wewe, yani wewe Justine wewe, watanionaje? Maneno haya Teddy aliyatamka kama vile hataki yatoke, ila yanalazimika kutoka. Justine alitokwa na machozi na yalitiririka taratibu huku akichora mstari kwenye mashavu yake. Alitamani kutamka neno ila kigugumizi kilimzuia. Hawezaji kujiamini akiwa mbele ya huyu mrembo. Maneno yale yalikuwa kama mkuki kwenye ubavu wa nguruwe pori. Maumivu yalimuingia bila huruma. Aliona dhahiri kuwa anakataliwa mchana jua likiwaka. Justine alilaani ile siku. Alitaka amuulize kuhusu zile zawadi ila akakaa tu kimya. Teddy alianza kuona kuwa na yeye huzuni inamnyemelea na anaweza kutokwa na chozi muda sio mrefu kwa kumshuhudia kijana asiye na hatia akilia. Teddy alitambua fika kuwa moyo wake haujamkubali Justine, ila Justine amekufa kwake na hakuwa na jinsi. Ili kukwepa maafa, Teddy akaondoka taratibu na kumwacha Justine aliye tu mwenyewe pale dukani. Teddy alienda ndani kwenye kile chumba alichokuwa anaishi Justine mwanzo alipofika pale mjini. Akawa anawaza sana kuhusu hili swala. Amemchukulia sio tu kile chumba bali hata furaha yake. Alimkuta Justine akiwa na maisha yake ya kawaida na wala hakuwahi kumuona anatoa chozi. Ila leo amemfanya kaka wa watu akadondosha chozi. Wakati mara ya kwanza anamuona anacharazwa makofi ila halii. Mapenzi aliyokuwa nayo juu yake ndo yamemtoa machozi pamoja na ugumu wake wote. Teddy aliwaza kama sio kile kiapo alichokuwa amefanya kwa moyo wake alipomuona Justine mara ya kwanza, huenda angekuwa naye, maana aliapa kuwa hawezi kuwa na mwanaume kama yule. Huenda kiapo hiki ndo kimeuzuia moyo wake kumpenda Justine, maana tangu ile siku alimuona Justine wa ajabu sana, na muda mwingine alihisi hata kichefuchefu kumuona. Alitafakari kama angekuwa na uwezo wa kuona mbele, labda angeangalia ajue itakuwaje kama akitoka sasa hivi na kumwambia Justine amuoe alafu waishi. Huenda nyota ya Justine inang'aa na wangeweza kuishi vizuri, maana Justine pia ameweza kumsaidia akaona ndoto zake zinaanza kutimia.
Alijiwazia kuwa itapendeza sana kama akipata mwanaume wa kumtia moyo akiwa anakata tamaa kama Justine alivyofanya. Huenda hao wanaume kuwapata ni ngumu na huenda hawapo tena, na ndo huyu tu Justine kabaki na ndo ameshamkataa. Alihisi sasa hata umaarufu unamtesa. Umaarufu una mateso yake. Anatamani kumfurahisha kila mtu, kumbe anawafurahisha wasio na umuhimu, alafu wale wa maana anawaumiza. Ila Teddy aliona ni bora amwambie ukweli mapema ili ajue na asiwe na matumaini na yeye. Huenda maumivu ya baadaye yangekuwa makali zaidi. Masaa mawili baadaye, Justine akiwa bado pale dukani alifikia uamuzi kuwa kila msichana atakayekuja pale dukani atamtongoza bila kuogopa, ili kama ni kukataliwa ajue kweli amekataliwa. Awamalizia hasira zote za kukataliwa na Teddy. Akasema neno lolote atakalomjia kichwani atalisema kwa yoyote atakayetokea. Akaja wa kwanza. Justine akaanza kumpa kwanza alivyokuwa anavihitaji, kisha akamwambia amsikilize. Justine akamwambia, dada, nimekupenda, nikuoe mwezi ujao? Akajibiwa kwa kofi, kisha yule dada akaondoka kwa dharau. Hakukata tamaa wala hakusikia maumivu ya ile kofi. Akaja wa pili akamwambia vile vile. Wa pili akamsunya, kisha akaondoka zake. Watatu alipomwambia tu akamjibu nioe, kisha akaondoka kwa dharau. Wa nne akaja, Justine kama kawaida yake akamwambia, nakupenda, niruhusu nikuoe mwezi ujao. Mdada akamjibu kwamba ningependa unioe hata kesho asubuhi, nakupenda Justine, na kuomba usifanye utani na hisia zangu, mwenzako nakupenda kweli. Sijali watu wanasemaje juu yako, na kuomba unipeleke nyumbani kwenu kwa wazee, unitambulishe niwe wako siku zote. Justine, najua wewe tu ndo mwanaume mwenye upendo wa dhati Babati. Justine, kila nikikuonaga hapa dukani naona kama mume wangu yupo kazini. Sitaki pesa wala chochote, nataka tu upendo wako, nataka ukarimu kutoka kwako, nataka uvumilivu wako, nataka ulinzi wako, nataka moyo wako. Gari, nyumba na madhahabu hayawezi kukidhi haja zangu, bali tu nikiiona sura yako pembeni yangu kila jua lizamapo ndo natosheka. Wewe ni zaidi ya magari mazuri, wewe ni zaidi ya majumba mazuri kama ikulu. Utanashati wako ni wa kuvutia kuliko mng'ao wa dhahabu za Arusha. Yule dada akaweka kituo kidogo. Muda huo Justine alikuwa amefunga macho kabisa, anasikilizia yale maneno kutoka kwa huyu mdada. Kisha mdada akaendelea kusema, nivishe pete niwe mali yako, nichukue uniweke ndani kwako. Napokea ombi ulilonipa, ila kwa kukuomba pia, kama itawezekana uwaishe zaidi, isiwe mwezi ujao, ni mbali sana, siwezi kungoja. Labda nikingoja sana unaweza kumpa mwingine nafasi hii, mimi nikabaki naumia mwenyewe. Neno nakupenda sijawahi kuambiwa na mtu yoyote tangu nije hapa Babati, na wewe ndo umeniambia wa kwanza leo. Naomba unipende kweli na uchukue moyo wangu uulinde. Nataka huo mwezi ujao niwe tayari nina ujauzito wako Justine. Yule mdada akakaa kimya. Justine akafungua macho kwa madaha, akamwangalia, akataka kupigwa na butwaa ila akajizuia. Akamfuata yule mdada, akamkumbatia. Huu ni mwisho wa sehemu ya 5.
Usikose kuangalia sehemu ya sita na tutamjua huyu mdada ni nani. Hii ni T Simulizi Studio, nawapenda sana na nawapenda zaidi mkisubscribe.